Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku za nyuma tuweze kukuletea moja kati ya taarifa kwamba Afrima bwana wametoa nomination ya watu ambao wataenda kuwania tuzo za mwaka huu 2020. Sasa wasanii ya Afrima hao.
Za Afrima.
Sasa kuna wasanii baadhi ambao walikuwa wametajwa.
Okay.
Tulimwona kina Tanasha, kina Nandy, kina Zuchu, kina Harmonize, Rayvanny, Vanny Boy, Alikiba.
Harmonize, Rayvanny, Alikiba.
Hivi wote ilikuwa ni Afrima eh?
Ya, wote kwa mfano kile kipengele cha East Africa, Best Male East Africa ndo tulikuwa tunampata Alikiba, Rayvanny, Harmonize, Diamond, walikuwa tena wengine kutoka Kenya, walikuwa ni wengi sana.
Okay. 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 Sasa bwana, tuzo zimetoka na mtu unapoletewa mtihani lazima mshindi apatikane.
Ya, ilikuwa ni jana tarehe 15. Unakuwa apatikane na tunasubiri matokeo, watu kwa wanasubiri matokeo. Kwa hiyo bana zimetoka.
Zimetoka. Sasa tusioongeaji sana, wacha twende tukawape majina ya watu ambao wameweza kuchukua tuzo na ni tuzo gani. Wa kwanza huyu hapa anaitwa ni Best Video Director ambaye ni Boy Director.
Boy director.
Boy Director.
Okay.
Huyu amechukua tuzo ya Best Video Director.
Okay.
Unaona? Huyu hapa anaitwa Nasty C, yeye kachukua Best Male Rap. Best Male Rap.
Kutoka South Africa huyu mshikaji.
Best Male Rap, unaona?
Okay. Okay.
Lakini vile vile kuna huyu hapa Burna Boy, au sio?
Yep.
Burna Boy yeye kachukua tuzo ya Crossing Boundary with Music. Kwamba crossing boundaries with music maana yake ni kwamba muziki wako umeweza umevuka boda.
Amevuka boda. Kwenda kimataifa zaidi.
Kwenda kimataifa zaidi. Lakini vile vile kuna Eno Barony, yeye kachukua, huyu ni mwanamke, kachukua Best Rap Act. Unaona? Katika ma Best Female Rap Act ndo kachukua huyo anayejiita Eno Barony. Lakini vile vile kuna Best Live Act ambapo yeye kachukua, huyu ni Mr Flavour kutoka nchini Nigeria huyu.
Kutoka Nigeria. Okay.
So ndo kachukua hiyo Best Live Act ambapo hapa hata Diamond pia alikuwa ametajwa.
Alikuwepo ya Diamond pia alikuwepo.
Na mimi nianza kusema huyu mwamba anaweza akachukua bwana, maana sio anamuita Mr Electricity.
Ya, alafu na mimi nilisi hivyo.
Lakini vile vile kuna Master KG Jerusalem, yeye amechukua ni Artist of the Year.
Bonge la tuzo bana.
Yeah, msanii bora.
Unajua kwa msanii Diamond pia alikuwepo hapo bana.
Artist of the Year
Ya, alikuwepo. Unajua Diamond alikuwa kwenye category kama sita kwenye Afrima. Alikuwa kama sita.
category. Haujasahau ndugu yangu.
Alikuwa kwenye Song of the Year Jeje, Video of the Year Jeje, alikuwa kwenye hiyo live act, alikuwa msanii wa East Africa, alikuwa na song nini tena? Yaani zilikuwa kama sita hivi.
Huyu hapa ni Master KG tena kaibuka tena na Song of the Year.
Ambapo tena Diamond alikuwepo tena na hapo.
Okay. Lakini vile vile kuna huyu anajiita Kabero Motha, yeye huyu ameweza kuibuka ni amechukua Producer of the Year.
Okay.
Producer of the Year.
Of the year. Okay.
Unaona? Lakini vile vile hapa namuona Sho Madjozi, yeye kachukua Best Female Southern Africa.
Hatari sana.
Dada kumbe ana moto.
Wa moto sana sasa hivi. Unajua na yeye pia amekuwa na jina kuanzia mwaka jana. Sasa amekuwa wa moto sana.
Vile vile kuna Master KG tena bwana.
Tuzo tatu.
Tuzo tatu hii ndugu yangu. Yeye amechukua ni Best Male Southern Africa, ambaye Best Female Southern Africa ni Sho Madjozi, alafu huyu Best Male Southern Africa.
Sho Madjozi.
Aisee, ile ngoma yake ya Jerusalem ile ina fiti kuchukua mambo yote.
Imembeba sana. Imembeba mno.
Kuna huyu hapa Don Jazzy, yeye kachukua ni amechukua ni Leadership in Music.
Kiongozi.
Leadership in Music. Uongozi au leadership in music.
Uongozi kwenye. Okay.
Vile vile ukiachana na huyo kuna huyu hapa mwingine anajiita Zuchu
Kutoka Bongoland.
kutoka Bongoland, ni Best Newcomer Award.
Anastahili.
Mdada kaanza tu.
Anastahili bana. Huu mwaka ni wa kwake bana, na yeye tunampa hongera kwa sababu
Huu mwaka 2020.
Yani kaingia tu na kuanza kuchukua tuzo, maanake ni wasanii wachache sana.
Yeah.
Alafu tuzo kama ya AFRIMA, msanii mpya, msanii kwa sababu alikuwa na kina nani? Alikuwa na kina Rema eh?
Okay, na newcomer. Newcomer hapa, hebu ngoja niangalie hapa. Newcomer hapa waliokuwepo hapa. Best newcomer artist of the year. Newcomer hapa kulikuwa na Kofi Mall, kulikuwa na Faniko, kulikuwa na Omah Lay, kulikuwa na Shasha, kuna MC1, kuna Edgar, kuna J Derobi, kuna Emi Faku, kuna Oxaladi pamoja na Zuchu mwenyewe.
Na Zuchu mwenyewe. Lakini kawakalisha.
Kawakalisha huyu hapa naona kuna msanii kama Kofi ni kutoka Ghana, kuna Feniko Benini, kuna Omah Lay kutoka Nigeria, kuna Shasha Zimbabwe, na Ghana huko na wapi na vitu kama vile.
Ghana, Nigeria, Shasha. Okay.
Lakini vile vile kuna huyu Nandy.
Toka Bongo.
Huyu amechukua Best Female East Africa.
Hongera bana ise.
Ambapo hapo kwenye Best Female East Africa hata Tanasha alikuwepo.
Walikuwepo kina Tanasha, walikuwepo kina Maua Sama, walikuwepo kina Kote, walikuwepo wengi wengi.
Okay.
Lakini ndio hivyo kawakalisha.
Okay. Best Female East Africa bwana, wacha tuwasomee hapa waliokuwepo.
Yeah.
Best Female East Africa, Best Female East Africa. Hapa naona kuna Nadia Mukami kutoka Kenya, kuna Vimka kutoka Uganda, Zuchu Tanzania, Maua Sama Tanzania, Rosa Ree Tanzania, Kothe Kenya, Nandy Tanzania, Sheba kutoka Uganda, Fena kutoka Kenya na Tanasha Donna Oketch kutoka Kenya. Unaona?
Hao ndio waliokuwepo na mshindi ni Nandy.
Hao ndio waliokuwepo na mshindi ni Nandy. Ukiachana na hivyo kuna huyu anajiita Diamond Platnumz, yamechukua Best Male East Africa.
Akiwakalisha watu wengi sana pale waliokuwa nao akina Mbosso, Rayvanny, Alikiba, Harmonize.
Rayvanny, Alikiba, kina nani? Hapa kuna mpata Eddy Kenzo, Harmonize, The Ben, Khaligraph Jones, Gildo Kasa, kuna Mbosso, Rayvanny, Alikiba, Otile Brown, wote hawa Diamond kaweza kuwakalisha na amechukua yeye, au sio?
Okay.
Ukiachana na hivyo lakini vile vile kuna huyu anaitwa Fally Ipupa, yeye kaweza kuchukua Best Male Central Africa. Hapa amewakalisha kwa nani hapa?
Central Africa.
Central Africa hapa kulikuwepo na Innoss'B, TC, kulikuwepo na Matias Domiaso, kuna anaitwa Ninho. Lakini vile vile kuna Dadju, C4, lakini BM. Wakongo hapa kama wote.
Wamewakalisha.
Angola pia na nini. Fally Ipupa bwana akaweza kuchukua. Ukiachana na hivyo kuna huyu hapa anaitwa Soraia Ramos, yeye kaweza kuchukua ni Best Female Central Africa. Manake Fally Ipupa amechukua, alafu huyu hapa anaitwa Soraia Ramos.
Wa kiume, wa kike.
Unaona? Lakini vile vile ukiachana na hivyo kuna Simi, yeye bwana akaweza kuchukua tuzo ya Best Female West Africa. Simi huyo kaweza kuchukua Best Female West Africa, ambapo huku kulikuwepo na watu wengi kweli kweli.
West Africa.
Kulikuwepo na, wacha tuwasomea hapa, kulikuwepo na Tiwa Savage, Zainab, kuna Yemi Alade, kuna Yasmin, kuna huyu hapa anaitwa Edina, kuna huyu anaitwa Ten, lakini vile vile kuna Aya Nakamura. Unaona, na Simi mwenyewe kutoka nchini Nigeria. So kaweza kuchukua Simi.
Kweli.
Unaona, ukiachana na hivyo tena kuna huyu anaitwa Rema, yeye kaweza kuchukua Best Male West Africa.
Hatari sana. Karema kama kalisha bana.
Ambapo huku amewakilisha wana kina Davido, kina nani?
Wakina Davido,
Kuna huyu Davido, kuna Kidi, kuna Burna Boy, kuna Kwami, kuna Wal, kuna huyu hapa Fireboy, wote ameweza kuchukua Rema.
Ameweza kuchukua Rema. Okay.
Unaona eh? Lakini vile vile hapa naona kuna nani tena huyu? Naona ndo zimeishia hapo, au sio? Ndo zimeishia hapo bwana. So ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri sana. Lakini huyo kuna anaitwa Pokori.
Okay.
Pokori yeye ni amechukua best dancer, best African dancer. Pokori. Na kweli hao jamaa bwana wanacheza bwana.
Hatari.
Best African dancer.
Okay.
Anaitwa Pokori. Unaona?
Yep.
Kwa washindi ndo hao jamani.
Ndio hao ambao wametajwa.
Ambao wameweza kutajwa na hao watoa tuzo. Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.